Mambo vipi? Mwelekeo wa kushirikisha mahali au kushare location ulipo umehama kutoka kuwa zaidi ya kipengele cha usalama hadi kuwa nyenzo muhimu katika maisha ya kawaida ya kijamii na kimahusiano miongoni mwa vizazi vipya kama vile Gen Z. Zoezi hili limekuwa la kawaida kwa ajili ya kuendelea kuwasiliana, kuratibu marafiki na hata kuongeza uaminifu kwenye mahusiano, lakini linaibua wasiwasi mkubwa kuhusu faragha na linahitaji kuwekewa mipaka kwa umakini. Programu nyingi kama Find My zinatuwezesha kuwafuatilia wapendwa wetu wakati wowote ule, lakini kwa sababu tunaweza kufanya hivyo, inamaanisha ni lazima kufanya hivyo. Tusikilize maoni ya vijana wa jiji la Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Riziki Saibulu Molel. Kujihakikishia usalama. Hiyo inatokea nikisha kwa wazazi, mzazi labda namuaga mzazi naenda sehemu fulani, ile na share location pale wanijue sehemu nilipo. Faida ya kwanza hiyo naipata, lakini pia upande mwingine ni uaminifu. Hii hapo sana sana ina base kwenye watu ambao nina mahusiano nje ya wazazi, watu ambao nina mahusiano nao karibu, yani uaminifu ule bana, naweza kuambia mtu tukutane muda fulani, akamwambia nipo sehemu fulani, kwa hiyo kutumia ile location najua naamini yuko sehemu fulani, ila kwa muda mwingine tunadanganywa.
Naitwa Sakina Chambulilo. Faida kuhusiana na usalama, like nitajisikia kuwa salama endapo rafiki yangu atajua naenda wapi na niko na nani, nafanya nini. Lakini kwa upande mwingine ni upande wa sio salama, kwa sababu nikisha expose information ya sehemu nilipo ninaweza kudhurika, labda kama nafuatiliwa, jamani, eh? Kuna mambo yanaweza kunitokea hapo.
Kwa jina naitwa Amani Wilson. Share location inaweza kawa ina nani inakuwekea siri zako wazi. Unaona, lakini sio lazima kushare location kwa sababu unaweza kushare location usalama wako kawa haupo salama, kwa sababu unaweza kushare location kwa watu, watu wakawa wanajua kwamba huyu mtu ameenda sehemu fulani, labda nimeshare location nimeenda benki, watu wakajua kwamba nimeenda benki, watu wakaja wakanikamata.
Mimi ni Happiness, mkazi wa Dar es Salaam. Faida ambayo mimi naiona naweza kuipata nikishare location maybe na mpenzi wangu, inamsaidia na inamrahisishia kujua sehemu ambapo nilipo, ambapo kama nipo sehemu mbaya atajua, kama ni nzuri atajua. Pia inaleta uaminifu.
Kwa majina naitwa Lucas Ibrahim, na mambo mengine ni mambo yangu binafsi ambayo siwezi nikashare sehemu ambayo nilipo au sehemu ambapo kitu ambacho ninafanya kwa muda huo. Mfano labda naweza nikatoka nikaenda baa, siwezi nikashare location kwa wazazi kwamba muda huu wakajua kwamba nipo baa. Hayo ni mambo ambayo naweza nikafanya mimi kama mimi, au siwezi nikashare labda kwa girlfriend akajua kwamba muda huu labda nipo sehemu fulani. Sawa, inawezekana labda nipo na msichana mwingine ambapo sipo katika mahusiano naye, lakini anaweza akachukulia katika hali ambayo sio nzuri.
Kwa majina naitwa Shadrack Alex, kuhakikishia usalama. Maana unaweza ukatoka sehemu unaenda sehemu, bahati mbaya ukapata ajali. Kwa hata yule ulioshare naye location anajua moja kwa moja huyu ndugu yangu kapata tatizo sehemu fulani. Kwa moja kwa moja atakuja pale ili kupata msaada wa haraka.